Umewahi kuhisi kama una kitu kikubwa sana ndani yako kinafukuta kifuani kama moto, kinatamani kuzaliwa, kinatamani kutoka, lakini haukisikii wala haujui jinsi ya kukitoa? Bado nakumbuka zile usiku nilizokuwa nikiwa nimelala pale kitandani, giza likiwa limenizunguka, naangalia juu kwenye dari kwa matumaini ya kupata majibu ya maswali yangu. Na maswali yalikuwa yanasikika kwenye nafsi yangu ni: mimi ni nani? Niko duniani kufanya nini? Na je, nikiaga dunia nataka nikumbukwe vipi? Machozi yakianza kutiririka kwenye mto na kila tone lilikuwa na uzito na uchungu wa maswali yasiyo na majibu. Yaani kwamba maisha niliyokuwa nayaishi hayaendani na ule moto na lile kusudi nilikuwa nalisikia kifuani mwangu. Na kwa sababu ya zile siku za kulia gizani, hapo ndipo kusudi langu lilipozaliwa. Nisingewaza kwamba maswali yasiyokuwa na majibu yangenileta hapa, sehemu ambapo naweza kusaidia wengine kupata majibu ya maswali yao, kugundua kusudi lao na kupata ile amani. Ndio maana nafanya ninachokifanya, niweze kumfikia hata mtu mmoja anayeusikia ule moto unaowaka kifuani, lile kusudi linalochemka ndani ya kifua. Na niko hapa kukuambia kwamba hilo kusudi unalolitafuta lipo na litazaliwa, na huo moto unaousikia ni wa ukweli, na ni nafsi yako ikijaribu kuishi katika kusudi lake. Ili usitafute gizani, inabidi uunganishe akili yako na akili ya Mungu. Hivi unajua kwamba akili yako ni daraja kati ya nafsi yako na Mungu. Huo moto unaosikia, hilo fukuto linafukuta kwenye nafsi yako, kwenye your soul. Na majibu ya hayo maswali unayouliza yapo kwa Mungu. Na akili yako ndo daraja kati ya Mungu na nafsi yako. Kwa hiyo ni muhimu kuunganisha nafsi yako na akili yako kwa Mungu ili uweze kupata hayo majibu ya maswali. Hatufanyi hivyo, ndio maana tunahisi kuchanganyikiwa, tunatafuta gizani. Well, for me inaweza nikawa kutafuta gizani na kulia na kuuliza maswali, lakini kwa mtu mwingine au kwa wewe unayeniangalia sasa hivi inaweza ikawa kubadilisha badilisha kazi, kubadilisha badilisha mazingira, kubadilisha badilisha mahusiano. Unatafuta amani ya moyo wako. Na niko hapa kukuambia kwamba hiyo amani hauwezi kuipata mpaka utakapoligundua kusudi lako na utakapoweza kuishi kwenye kusudi lako. Something else, kusudi sio la kwako. Kusudi ni la Mungu. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kwa Mungu. Okay? Kitu kingine, mimi na wewe tunaangalia kwa hapa na hapa, hatuangalii mbali, hatuwezi kuona vya rohoni, lakini Mungu anaangalia kwa jicho la kwa juu hivi. Kwa hiyo anajua huyu kwa hiki anachokitafuta sasa hivi au anachokiomba sasa hivi, nikimpa hatua mbili tatu mbele au miaka miwili mitatu mbele, kitamkwamisha au kitafeli, au naweza nikampa kikamfanya awe mbali na mimi, kwa sababu Mungu wetu pia ni Mungu mwenye wivu. Hawezi kukupa kitu ambacho kitakufanya usogee mbali naye. Yeye alitujua kabla ya kuumbwa, kwa hiyo anajua ni nini tunakihitaji na nini hatukihitaji, hata kama sisi wenyewe bado hatukijui au bado hatujakitambua au bado hatukioni. Kitu cha pili nilichojifunza ya kwamba ni muhimu kujua upo kwenye season gani ya maisha yako. Ni muhimu sana. Mimi wakati nimeanza kufanya YouTube videos kama YouTuber wa kawaida au kwa sababu tunakutana na video nyingi sana huku online, unaona watu wanavyotengeneza pesa YouTube, watu wanavyopata viewers, wanavyopata subscribers. Kwa hiyo na mimi hiyo idea ilivyokuja kwenye akili yangu, Mungu aliniambia okay, fungua YouTube channel, fungua YouTube account. I was very excited. Mungu wangu, na mimi watu wataanza kuniangalia, nitaanza kulipwa hiyo wiki, hiyo wiki, watu wa viewers watakuwa wengi, watu wataanza kuja. I was very excited na script video zangu, nikaanza kuandika video yangu ya kwanza, nitaongelea hiki na hiki. The excitement, eh? Ikafika siku sasa leo ndo na shoot video yangu ya kwanza, nikaweka kamera kama hivi, nikaanza kuongea, nikaongea, nikaongea. Video yangu ya kwanza nilikuwa naongelea the power of the mind. Nguvu ya akili yetu. Nikaongea, nikaongea, I'm excited, Mungu wangu, nimeshamaliza video yangu ya kwanza. Huu ulikuwa mwaka uliopita.
Haya, nikaingia kwenye application ya kuedit na edit. I am very excited, nina furaha, Mungu wangu, sasa finally maisha yangu yanaenda kubadilika. Okay. Nika post, nikatengeneza title, nikatengeneza thumbnail, nikafanya kila kitu ambacho naona wenzangu wanapofanya mtandaoni. Nikapost video ya kwanza. Sasa niko hapo, niko kwenye YouTube studio na refresh hivi. Huh? Zero views. Labda baadaye, labda baadaye, labda sasa hivi watu wamelala au bado muda wa views watakuja. Kwenye akili yangu nilikuwa najua kwa sababu hiyo idea imetoka kwa Mungu, hapo hapo nitakapoanza ku post video, hapo hapo nitaanza kupokea subscribers. Nilianza na subscribers 6 yo, 6 subscribers. Hapo hapo subscribers wataanza kuja, views wataanza kuja, watu wataanza kunifahamu. You see? Nilishindwa kuelewa kwamba haikuwa kwenye season yangu ya kuvuna, ilikuwa ni kwenye season yangu ya kulima. You see? Ya kulima shamba. Kwa hiyo wengi wetu tunaweza kuwa kwenye season ya kulima lakini tunatamani kuvuna. Mungu hawezi kukuita siku hiyo hiyo akakutuma siku hiyo hiyo, lazima upitie training. Kwa mimi sikujua kwamba ilikuwa ni season yangu ya kufanya training. Kabla sijakuwa mkubwa au kabla lile kusudi langu halija explode, eh? Kwa sababu Mungu anapokupa kusudi ni kama anakubebesha mimba. Sasa mimba inabidi uilee, inabidi uilee, uitunze, you see? Nilishindwa kuelewa kwamba katika season ile nilikuwa nahitaji kujifunza camera confidence, kuongea mbele ya kamera, communicate na watu, jinsi ya kutengeneza content vizuri, quality videos. Mimi nilijua hapo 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 viewers wanakuja, hapo hapo naanza I'm gonna go big. You see? Kwa hiyo ni muhimu kumuuliza Mungu, Mungu, nipo kwenye season gani ya maisha yangu na natakiwa kufanya nini kwenye season hii ya maisha yangu? Ukishagundua hivyo, hata kama kuna nini kinaendelea kwenye maisha yako, unajua kabisa okay, hii ni season yangu ya kufanya training. Kwa hiyo unakuwa na ile amani kwa sababu unajua baada ya hiki kipindi kinafuata kipindi changu cha kuinuliwa. Ni muhimu sana, na ndio maana unaweza ukakuta unapitia kukataliwa, isolation, uko mwenyewe, vitu vinafeli, unashindwa kuelewa kwamba katika hicho kipindi Mungu anakufundisha ustahimilivu, ujasiri, confidence, kujipenda. Anajenga ile maso yako ya wewe mwenyewe, anakujenga ili uwe strong, uwe ngangari. Hamna yai ambalo utaweka kwenye maji haitakuwa gumu. Kwa hiyo depending na state ya wewe ulivyo na ukubwa wa kusudi lako itategemeana na training utakayopitishwa. Imenichukua muda mrefu kuelewa, lakini nilipokuja kuelewa I was like, ah, okay. Kwa hiyo sasa hivi nimekuja kufahamu kwamba chochote ninachokipitia Mungu, sasa hivi niko kwenye season gani ya maisha yangu? Okay, sasa hivi niko training. Sasa hivi nafundishwa kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa na ile amani. I still got joy in chaos. I got peace that makes no sense. You see that song? Kwa sababu unakuwa na ile amani hata kama unachokiona kwenye mazingira yako hakiendani na kule mbali, hakiendani na kitu ambacho Mungu amekuahidi kukupa. Unakuwa na ile amani kwamba ah, hiki ni kipindi tu, hiki ni kipindi. Na ndio maana wanawake tunabeba mimba kwa sababu tunajua it's going to be worth it, kwamba baada ya muda fulani, baada ya kipindi fulani nitamshika mwanangu, baada ya muda fulani nitamwona mwanangu. Kwa hata kama uchungu wa leba unauma, bado mtu anapitia mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, kwa sababu anajua baada ya hapa kuna ile furaha. You see what I'm saying? Kwa hiyo nikutie tu moyo, depending with what you're going through, unachokipitia sasa hivi, muulize Mungu, Mungu, hiki ni kipindi changu kipi? Unaweza ukawa ni kipindi chako cha kupanda, unataka kuvuna, au ni kipindi chako cha kuvuna, wewe muda wote unapanda, unakuwa unaogopa kujipush, unakuwa unaogopa. And most of the time sio kwamba tunaogopa kufeli, mara nyingi tunaogopa kufanikiwa. Unaogopa kutoa ile potential yako, unaogopa kuzaa kile kitu kilichokuwa ndani yako, kwa sababu ya jinsi tulivyokulia na mila na desturi zetu iko defined kwamba mafanikio au imani yako au subconscious mind yako unaamini kwamba mafanikio sio kitu kizuri au wewe haustahili mafanikio. Kwa hiyo ni muhimu kumuuliza Mungu, nipo kwenye season gani kwenye maisha yangu? Kwa hiyo nataka uchukue muda wako kwa imani yako umuulize Mungu, Mungu, nipo kwenye kipindi gani? Na je, kusudi langu ni nini? Sio tu kusudi lako ni nini. Mungu, naomba kuunganisha akili yangu na wewe ili uweze kudownload maarifa yako kwangu. Utashangazwa na majibu utakayoyapata ukimuuliza Mungu. Most of the times we don't ask. Ndio maana hatujui. Hauna kwa sababu haulizi. Ulizeni nanyi mtapewa. Nini? Omba nawe utapewa. Right, yeah. Yeah, ulizeni nanyi mtapata. Something like that. Kwa hatuulizi. You have to ask. Inabidi tuende straight to the source. Tunaenda straight kwa mwenye kusudi. Kwa sababu kusudi ni la Sir God. Leave a comment down below kama umeresonate na mimi, kama kuna kitu nimeongea umewahi kuexperience, au katika vitu nilivyoviongea ni sehemu gani unapojiona wewe unahisi upo kwenye season gani? See you next time.